Karibuni ndugu zangu waandishi wa habari kwenye mkutano mfupi ambao tumewaita hapa sisi klabu ya Young Africans kushirikiana na wenzetu wa NIC. Kubwa ambayo tumekuja kueleza hapa ni kick off ya jambo ambalo tulikuja kulizindua siku chache zilizopita. Kama mna kumbukumbu vizuri, Young Africans ilisaini mkataba na NIC na NIC rasmi wakawa wadhamini wa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa klabu ya Young Africans. Tulifanya hafla kubwa na mengi tuliyazungumza siku ile. Mambo makubwa mawili ambayo yalikuwa bado hayajazungumzwa ni wachezaji gani ambao watagombea tuzo kwenye mwezi huu, wanapatikanaje hawa wachezaji na wanapokea shilingi ngapi? Waandishi wa habari, hili swali la wachezaji wanalipwa shilingi ngapi baada ya kushinda mliliuliza kwa wingi, kama ni wapwa zenu hao. Kila mtu Bwana Karimu alikuwa anauliza, akishashinda anapewa nini? Sasa leo tunaye hapa ndugu yangu Karim Meshak ambaye atakuja kutugea majibu ya swali hilo. Mchezaji anayeshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa NIC anapokea zawadi ya shilingi ngapi na nini kingine ambacho NIC watakuwa wamekiandaa kwa mshindi huyo. Lakini kwa upande wetu Young Africans tutakwenda kuwaeleza jinsi wachezaji hawa wanapatikana na mwezi huu tupatikana wachezaji wangapi na jinsi ya kuwapigia kura wachezaji hawa ili uweze kusababisha mmoja kuwa mshindi wa mchezaji bora wa NIC wa mwezi wa 10. Na pamoja wachezaji hawa wanapatikana vipi? Baada ya kusign contract na NIC, klabu ya Young Africans iliunda kamati maalum, kamati ambayo imejaa wataalam wa masuala ya mpira ambao kazi yao ni kufanya tathmini ya michezo yote ambayo Yanga tumecheza kwa mwezi husika, na baada ya kufanya hiyo tathmini wanaleta mapendekezo ya majina matatu ambayo sisi sasa tunayapeleka kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwa ajili ya kuwapigia kura. Lakini pia hata timu nyingine, unajua sisi Yanga level tuliofika ni level ya kuburudisha mpira wa Tanzania. Kwa hiyo inawezekana we ni Njombe mji, lakini kuna mchezaji wa Yanga amekuburudisha, unaruhusiwa pia kumpigia kura. Kwa hili jopo la wataalamu ambalo lilichaguliwa na rais wa klabu ya Young Africans kushirikiana na kamati yake ya utendaji kwa mwezi huu wa 10 limeleta majina matatu ambayo ndiyo yanaingia sasa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa NIC kwa mwezi wa 10. Majina haya ni kama yafuatavyo. Yupo Stephen Aziz Ki, yumo Dickson Job, yumo Max Mpia Nzengeli. Vichwa viliwauma kamati Karimu, kutafuta majina matatu. Vichwa viliwauma kamati kutafuta majina matatu ambayo yanaingia kwenye kinyang'anyiro cha kumtafuta mchezaji bora wa NIC kwa mwezi wa 10. Narudia, ameingia Mwamba wa Ouagadougou Stephen Aziz Ki, ameingia Dickson Job, kijana huyu kutoka Morogoro, kafanya kazi nzuri ambayo kamati imeona kwa mwezi huu anastahili kwenda kwenye kinyang'anyiro cha kupigiwa kura na wanachama. Watatu ni Mbappe wa Kongo, Max Mpia Nzengeli. Sasa kazi imebakia kwenu wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla, kuwatusaidia sisi Yanga na kuwasaidia NIC. Nani anastahili kuwa mchezaji bora wa Yanga kwa mwezi wa 10? Yaani wewe kumbuka mechi zote za Yanga zilivyokuwa kwenye mwezi Oktoba, alafu kumbuka nani unasema huyu anastahili kuipata hii zawadi. Na ukumbuke hii ni zawadi ya kwanza. Najua na nyie wanachama vichwa vitawauma kutafuta nani ni mshindi wa hii tuzo. Kwa hiyo tulizeni vichwa kweli kweli. Fikirieni michezo yote ya Oktoba, alafu pigeni kura ambazo zitatugea mchezaji ambaye tukimtangaza watu wajue wanachama na mashabiki wa Yanga wanajua boli. Walifanya tathmini vizuri wakaweza kumpata mchezaji bora wa mwezi. Sasa hayo ni majina matatu ambayo yameingia kwenye kinyang'anyiro hichi. Tunawapigiaje kura sasa? Nishamjua kuna Azizi, kuna Maxi, kuna Job. Napigaje kura sasa kuchagua mshindi wangu? Njia ya kupiga kura kuchagua mshindi ni moja tu. Moja tu. Na yenyewe ipo kwenye application ya klabu ya Young Africans. Kwenye app ya Yanga ambayo sasa hivi kiukweli tunajivunia marekebisho makubwa ambayo amefanya na timu yetu ya technical.
Ni miongoni mwa app bora kweli kweli, kwa sababu vitu vingi vimeboreshwa, urahisi wa kujiunga, namna ya kutumia, ile user experience imekuwa rafiki kweli kweli sasa hivi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, kama ulikuwa bado haujapakua app yako, fanya sasa hivi ili uweze kupata fursa ya kuweza kumchagua mchezaji wako bora wa mwezi Oktoba. Ukiingia kwenye app ya Yanga, ukishajiunga ukajisajili, hii ni kwa mtu ambaye hana, unakwenda kwenye App Store au unakwenda kwenye Play Store, unaandika Yanga app, unaipakua ile app yako. Ukishapakua utaingia kwenye app, na ambao walisha download wako nayo kwenye simu. Sasa hivi ukiingia kwenye app yako inakuforce ku update, yani inakulazimu huwezi kutumia mpaka uupdate. Kwa hiyo utaona nakuja ujumbe pale update, unakubali, unakwenda kuiupdate. Ukisha update app yako unalipia shilingi 2000. Ukishalipia shilingi 2000 unaenda sasa kufanya shughuli yako. Na ukishaingia kwenye app, ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtapata vizuri hapo. Ukishaingia hapa kwenye app, mambo haya mtu kapiga hapa. Ukishaingia kwenye app hapa kwenye mpya zilizoongezwa utapata kuona habari ya mchezaji bora wa mwezi, lakini habari hii ikikupita unakuja kwenye menu hapa, mchezaji bora wa mwezi juu kabisa baa ya kwanza unaiclick, alafu wanakuja watu watatu hapa. Sasa naona kuna watu washaanza kupiga kura hapa. Mchuano ushaanza bwana Karimu. Naona mchuano umeshaanza kwenye application ya Yanga. Wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, kumbe mimi naongea tayari wapo kwenye app wameanza kukiamsha. Kwa hiyo hii ndio njia pekee ya kupiga kura. Wewe ukiweka jina lako Instagram, ukiweka jina lako Facebook, ukiweka jina lako Twitter, ukimfuata Karim DM ukamtumia message, kura yako kimsingi imeharibika. Hiyo kura yako ni kura iliyoharibika. Wewe pa kufanya ni kudownload application ya Yanga kama unayo, i-update app yako, nenda kwenye menu utakuta mchezaji bora wa mwezi pale, ukikliki tu yanakuja majina matatu kama hivi, unachagua mshindi ambaye wewe unahisi kwa mwezi wa 10 anastahili kupata zawadi kutoka NIC na kuwa mchezaji wa kwanza wa Yanga kuingia kwenye historia hii kubwa ya kuwa mchezaji bora wa NIC kwa mwezi wa 10. Kuna mtu anazidi kushuka hizi kura hizi. Na wachezaji mnaruhusiwa. Kama una marafiki zako hapa sasa, kama ndio magrupu ya shule ulikuwa uchati, huu ndo muda wake huu. Kama Dickson Job uje kasoma Morogoro. Kwa inawezekana Mvumero Primary School saa hizi inabidi atume pale posta. Bwana pigieni kura. Kama alikuwa chati ndo kivumbi na jasho sasa hapo. Kwa wachezaji pia na nyie mnaruhusiwa kufanya promotion zenu, kuhakikisha mnawashawishi, mnawaconvince wanachama wa klabu ya Young Africans wakupigie kura uweze kushinda tuzo kutoka NIC. Tayari naamini mwanachama umeshafahamu majina matatu ambayo yameingia kwenye kinyang'anyiro, umeshafahamu jinsi gani ya kuweza kumpigia kura mchezaji wako bora wa mwezi, na swali la tatu ni zawadi gani atapata mchezaji huyu baada ya sisi kumchagua. Na swali hili kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe ndugu yangu Karim aweze kulielezea vizuri kutoka NIC mambo gani umetuandaa. Nami naamini Karim umefanya tathmini yako vizuri, umeshaona timu nyingine wachezaji wakichaguliwa kwa mwezi huo wanapewa shingapi. Sisi kama Yanga hatupendi kujifananisha na timu ndogo. Tunataka kibunda kiwe kikubwa na zawadi ziwe nyingi. Tuna wachezaji wakubwa ambao wakishika ile zawadi ya NIC akibaki nayo basi ni zawadi ambayo inakuwa na kumbukumbu kubwa kwenye kari yake. Karibu uweze kuzungumza na waandishi wa habari. Nafikiri nikupishe hapa.
Asante sana. Kama ilivyo Young Africans kuwa ni klabu ya kihistoria na NIC Insurance ni kampuni ya bima ya kihistoria, kwa sababu hauwezi kuzungumza historia ya bima hapa nchini bila kuizungumzia NIC Insurance. Sasa kueleza vizuri ni kwamba tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa NIC Insurance tumezingatia vitu vingi sana. Tumezingatia ubora wa NIC Insurance yenyewe kama brand, tumezingatia ubora wa Young Africans na yenyewe kama brand na historia yake, lakini tumezingatia Mchuano mkali wa wachezaji wazuri ambao wanaigombania hii tuzo. Lakini cha tatu ni kwamba tunataka kutengeneza historia nyingine mpya ya tuzo za mchezaji bora wa mwezi. Ali, umezungumza vizuri kusema kwamba haiwezi kuwa nimefanya utafiti kweli kuangalia wanafanyaje kwenye wachezaji bora wa timu zingine, lakini pia sijaishia hapa tu, nikaenda mpaka nje ya Tanzania kuona ni aina gani ya tuzo ambazo nchi zilizoendelea zinatoa. Kwa NIC Insurance, cha kwanza tutatoa zawadi ya fedha ya kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mchezaji bora wa mwezi kutoka Young Africans. Hii ni zawadi ya kwanza.
Iseme kwa kizungu hiyo kaka. 4 million.
Mzee, yani hii zawadi unaweza ukiipata unaweza kwenda kununua ST pale na ukamaliza. Kwa hiyo ni zawadi kubwa ya kwanza ya kihistoria hapa nchini. Hakuna timu ambayo inatoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi ya kiasi hicho kwa timu, kwa level za club. Lakini hatujaishia hapo, tukasema hii fedha mchezaji anaweza kaamua kuifanyia chochote, nini kinabaki kwenye kumbukumbu yake. Kwa hiyo kutakuwa kuna trophy au tuzo ambayo sasa mchezaji ataenda kuiweka, kama ambavyo nchi za wenzetu mchezaji anapewa kiatu, umeona, anapewa kaina fulani ka tuzo ambako anaendelea kuikumbuka NIC Insurance kwamba niliwahi kuwa mchezaji bora wa NIC Insurance na nimeingia kwenye historia ya kuwa mchezaji bora wa kwanza kutoka NIC. Kwa hiyo kuna tuzo ya shilingi milioni, kuna zawadi ya shilingi milioni 4 kwa mchezaji, lakini pia kuna trophy ambayo mchezaji ataenda kuweka kwenye kabati lake, kama ambavyo tunaweka zile ndoo zetu pale GSM. Ndivyo ambavyo mchezaji wa NIC Insurance wa mwezi atakuwa na katuzo ambako ataweka kwenye kabati lake, kama anavyoweka zile medali na hivyo ambavyo itakavyokuwa kwenye tuzo ya kutoka NIC Insurance. Lakini mchezaji huyu sasa hii ataipata lini hii tuzo yake na fedha yake? Kwa sababu umesema watapiga kura, kwa hiyo hizi kura ni za kuanzia leo au kuanzia sasa toka ulivyotangaza mpaka Jumanne.
Kuanzia sasa hivi.
Kwa hiyo Jumanne ndipo ambapo tutatoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi pale Avic Town. Kwa hiyo tutawaalika tena waandishi mfike pale kwa ajili ya kumjua sasa au kushuhudia namna ambavyo mchezaji anakabidhiwa tuzo ya mchezaji bora kwa maana ya fedha taslimu shilingi milioni 4 na ile trophy kingao ambacho ataenda kutengeneza kabati lake kwa ajili ya kukitunza. Lakini hii inamaanisha nini? Moja, tunataka tukuze mpira wa nchi yetu. Mbili, tutaikuzaje? Tunakuza kwa kuongeza hamasa wachezaji, manake milioni 4 mzee, hamna mchezaji ambaye hata ipate milioni 4. Kuna timu zingine milioni 4 hiyo ndo mshahara wa mwezi wa mchezaji. Kwa hiyo sisi tunampa tuzo ya kuwa mchezaji bora wa mwezi wa shilingi milioni. Kwa hiyo lazima mje mshuhudie kweli hicho ambacho kimetokea, lakini hiyo zawadi ya milioni 4 itaongeza motisha, itaongeza motivation kwa wachezaji wa Young Africans, kwa maana hakuna mchezaji atakubali kuikosa milioni 4 kila mwezi na kuongeza kwenye kabati lake, kuongeza aina ya tuzo zingine ambazo zina sifa za kimataifa kwa ajili ya kupendezesha kabati lake na kuweka kumbukumbu ya maisha yake. Tunapiga kura umesema kwenye app ya Young Africans. Lakini nikwambie tu, ukimaliza kupiga kura kwenye app ya Young Africans, nenda ukadownload app nyingine ya NIC Kiganjani ili uweze kukata bima ya gari lako, uweze kukata bima ya pikipiki yako, uweze kukata bima ya bajaji yako, uweze kukata bima ya nyumba yako, uweze kukata bima ya shamba lako la kilimo ambako unafanya shughuli zako. Kwa hiyo NIC ni ya kidijitali kama ilivyo Young Africans ya kidijitali. Karibuni sana NIC Insurance, ndiyo maana tunasema sisi ndiyo bima. Asanteni sana.
Asante sana ndugu yangu Karim Meshak kutoka NIC, na ameelezea vizuri kwamba zoezi hili limefunguliwa sasa hivi kwenye application ya Yanga mpaka siku ya Jumanne ndio siku ambayo tutakwenda kumtangaza mshindi. Narudia, wachezaji watatu walioingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha kumtafuta mchezaji bora wa mwezi wa NIC kwa klabu ya Yanga ni Stephen Aziz Ki, Max Mpia Nzengeli na Dickson Job. Jinsi ya kuwapigia kura ni kwenye application ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo sasa hivi unayenisikiliza, Pakua application yao kama ulikuwa hauna, upate nafasi hiyo ya kupiga kura, na kama ulikuwa nayo una update, unalipia shilingi 2000, unaweza kupiga kura ya kumchagua mchezaji bora wa mwezi. Jambo la mwisho kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi hawakupata nafasi ya kuitazama documentary iliyoelezea mafanikio tuliyopata msimu uliopita, kuanzia saa 10 kamili jioni ya leo, documentary hii itapatikana pia kwenye application ya Club ya Young Africans. Kwa wakati huu ambako unapakua app yako au unalipia app yako kwa shilingi 2000 ili uweze kumpigia kura mchezaji wako bora wa mwezi, utapata pia fursa adhimu ya kuitazama documentary ya mafanikio ya Club ya Young Africans kwa msimu uliopita. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nakaribisha maswali matatu kama yapo, kama hatuna tukaendelee na shughuli nyingine za kulijenga taifa la Tanzania. Karibuni. Ukimya nao ni jibu.
Umezungumza namna ambavyo wanachama na mashabiki wa Young Africans watapata fursa ya kupiga kura kupitia application Young Africans. Tunafahamu Young Africans ina mashabiki wengi sana Tanzania, na wengi wao kuna wale ambao wana fursa hiyo ya kutumia kwa maana kwamba simu za kisasa na hata kama na laptop, lakini kuna wale ambao hawana hiyo fursa kwa siku za mbeleni, kwa maana kwamba hili jambo ni endelevu. Upi mtazamo wao na wao pia kupata fursa ya kuweza kupiga kura yao kwa timu yao?
Swali zuri. Hivi karibuni tutakuja kuzindua mfumo mwingine wa mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye yeye hawezi kuafford, zinaitwa hizi simu janja hizi. Tutakuja kutambulisha mfumo mwingine wa kupata habari, lakini pia wa kuweza kupiga kura, kushiriki kwenye zoezi kama hili. Ila kwa sasa hivi club ambacho imekiamua ni wanachama wote wa klabu ya Young Africans, mashabiki wetu kuja kupiga kura kupitia kwenye application yetu. Hatutaki kura ipigwe Instagram, hatutaki kura ipigwe Facebook, hatutaki kura ipigwe Twitter. Tunataka kote huko wanachama waje wapige kura ambako tutaweza kupamonita vizuri, tuweze kumpata mshindi halali, kwa sababu hili zoezi linaamuliwa na public. Wanachama wao ndio wanaamua nani wameona anastahili kuwa mchezaji bora. Kwa sisi tumewapa platform ambayo ni rahisi kuimonita kura zao, waweze kupiga pale tuweze kumpata mshindi. Kwa hiyo kwa wakati unaokuja, nafikiri hivi karibuni tutakuja kuintroduce mfumo mwingine ambao unaweza kuaccommodate watu wengine ambao hawana hizi simu janja. Swali lingine kama lipo, karibu.
Nataka nifahamu ujio wa tuzo hizi hasa kwenye hii months kuelekea months inayokuja ya dabi. What does it mean kwa player wa timu yenu kwenye kuelekea dabi? As if kama mmeangalia kitu fulani hii Novemba hiyo mambo yaende.
Hapana, sisi tulikuwa na discussion na NIC kabla hata hatujajua ratiba inapangwa lini ya dabi. Discussion na NIC ilikuwa muda mrefu, na ilipoamuliwa pande zote kukubaliana, ndio mwezi huu ukawa wa kwanza kutafuta mshindi. Kwa hiyo huu mwezi unaokuja hatujazingatia nini kinakuja mbele. Sisi tumezingatia kile ambacho tulizungumza na NIC na makubaliano ambayo yalikuwepo, na Oktoba ndio kachaguliwa kuwa mwezi wa kwanza kumtafuta mshindi wa tuzo ya NIC ya mchezaji bora wa mwezi wa klabu ya Yanga. Swali la tatu na la mwisho,
Asante. Ali, miongoni mwa vitu mimi naitwa Daudi Yasin Nabwera, Vala TV.
wewe unaitwa nani kwanza? Unatoka wapi? Vala TV. Welcome.
Asante. Miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa vimewafurahisha watu wengi ni uwepo wa Dickson Job kwenye kinyang'anyiro hicho. Mara ni aghalabu sana kumuona mchezaji wa idara ya ulinzi kuwepo kwenye nomination. Lakini swali la msingi, kamati ilitumia kigezo gani, kwa vigezo vipi kuwapata wachezaji watatu, ikiwemo kuna wachezaji kama Djigui Diarra, Khalid Aucho walionekana kuwa na performance nzuri sana kwenye kipindi hicho. Napenda kufahamu.
Yes, swali zuri pia, lakini ndugu yangu ni kupe elimu kidogo. Duniani kote ambako kunatolewa award, vigezo havijawahi kuja public kwamba bado tunatoa tuzo hii, kigezo ni 1 2 3 4 5. Kamati ambayo imepewa jukumu hili imeaminiwa na uongozi wa klabu Young Africans, Na wao wakatengeneza vigezo vyao, wakatengeneza jinsi ya kutafuta haya majina matatu na wanaleta public. Na tungeweza, yani ningetaka sisi tuamue, tungeweza kamati tugee jina moja. Lakini tukawaambia hili ni zoezi ambalo linakwenda kuamuliwa na wanachama wetu. NIC wanataka kuona wanachama wa Yanga wao wanakuwa na haki 100% ya kumchagua mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo kamati yetu ina vigezo vyake na inafanyia kazi kwenye kila mchezo ambao unamalizika. Majina mwisho wa siku wanacompile, wanatuletea matatu na sisi tunayaweka public. Na hata kamati yenyewe hatutaitaja. Sije mkaanza, maana tunaweza mchezaji kajua fulani yupo kwenye kamati, kesho na kesho kutwa simu. Bwana chekeche hapo mbili ya kwako. Hakuna. Kamati tunaijua sisi viongozi tumeitengeneza, na ndo kamati hii tumeiamini, imetengeneza vigezo vyake, imetugea majina matatu ambayo wanachama wanakwenda kuyapigia kura. Kitu ambacho wewe kinakuumiza kichwa, kinaumiza kichwa wanayanga wote. Kwa sababu system yetu msimu huu kila mtu yupo kwenye kiwango bora. Kila mtu yupo kwenye kiwango bora. Kwa hiyo ukiambiwa uchague majina matatu ni kazi ambayo itakuumiza kichwa. Kwa hiyo tukateua kamati ambayo inafuatilia kwenye kila mchezo, kila detail, kwa kanuni zao, kwa taratibu zao, kwa miongozo ambayo wamejiwekea. Wao watuletee tu majina matatu na sisi tunaleta public kwa ajili ya wanachama kuyapigia kura. Ndugu zangu waandishi wa habari, kufikia hapa niseme asante na niwatakie majukumu mema ya kazi.